Kabla zile za nyongeza, roho yako ilikuwa namna gani baada ya 1-1 ndani ya dakika zote 90?
Mimi nilihisi tushapata pointi moja au wao washapata pointi moja, kwa sababu wao ndio walikuwa wanataka pointi moja kuliko sisi. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kabisa kwamba wao aim yao ya kupata pointi moja imewezekana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu dua, tunavyoendelea kupush, tunavyoelekea pale noma, kabisa la hapa tutapush push nani mbele tutapata goli, lakini kwa sababu ilikaa Julio bwana. Julio amesema Simba watapata goli. Yaani ukiendelea tu kuwalazimisha hivyo watapata goli. Na ilikuwa kama kipindi cha kwanza tuwalazimishe kama tulivyolazimisha mara mwisho. Tunapata matokeo, lakini sasa Simba tunasubiri mpaka mechi ikishafika tia maji tia maji ndio watu wanaanza kuona umuhimu wa goli.
Na Kibu Denis leo unamzungumziaje kiwango chake? Goli mbili lakini pia performance kubwa.
Kibu Denis amecheza vizuri, lakini ndio nakwambia communication ilikuwa ni kitu muhimu. Leo Kibu kaonesha kitu ile individual player. Mimi na uwezo kwenda kuchukua hapa, na uwezo kwenda kuingia kwenye mashimo haya haya. Lakini timu haina mawasiliano sana kama unavyoona.